Tuko hapo.
Yesu wangu. Na hii.
Bwana asifiwe. Jenerali wa Upako Nabii namba 7. Unaona tunapofichua nyumba kwa nyumba, hapa ni kwa watumishi wa Mungu tu wazuri, lakini angalia vitu vya ajabu kabisa. Ni uchawi. Ukiangalia kama haya madude, ni kitu imejengwa juu ya dari, kuna kibuyu kidogo. Na naomba nishike hii kibuyu ya kiganga hichi hapa, ina madawa, inatembea, lakini tumeinasa hapa sasa hivi kwenye nyumba, na inaletwa, huwa inaletwa na hawa. Angalia, huyu hapa ni panya ambaye alikuwa analetwa hapa, anatumwa ndio analeta, alafu akaja akakaukia huko ndani. Mwingine akatumwa, huyu ni panya kakauka. Ukifuatilia hii mifupa ya ambayo ina vitu vya ajabu, angalia huu msitu wote imejificha, hii kibuyu imejificha ndani ya hii, ndani ya dari. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoambia tunafichua nyumba kwa nyumba, ndio vitu kama hivi, lakini leo tunaviteketeza kwa moto na hao watumishi wanakuwa huru. Amen.
Amen. Hii hapa ni hii.
Sasa
Hii.
ni nani? Sasa ngoja kwanza, hii cha kushangaza ndio hii inawatesa.
Hii.
Sasa naomba tufungue. Njoo nani? Fungua hii.
Eh?
Umeipasua hiyo kibuyu eh?
Eh.
Okay.
Nafukali.
Ha? Kwa damu ya Yesu.
Kitu ni hatari.
Eh.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sasa usiogope, maana tumeshaiteka. Kibuyu umepasua eh? Kina kitu ndani. Angalia vitu vilivyoko ndani. Ni dawa. Si unaona ndio hiyo inawatesa. Angalia hiyo dawa. Angalia hizo vitu vya baharini hizi hapo. Vitu vya baharini hizi hapo.
Hiyo uzi. Hiyo uzi.
Angalia sasa, ndio vitu viko, ni hii dawa. Hiyo dawa ya kiganga, nywele za binadamu na dawa ilikuwa imejaa, kwa hiyo ndio inasababisha inafanya movement, inatembea na zile manani ya baharini. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa mnateseka, ni vitu vya namna hiyo vinawatesa. Lakini leo Mungu anaenda kuifungua, maana tumeshaibomoa kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.